Watanzania wanakosa maji na wengine wanakufa kwa kipindupindu, lakini mali zetu zinasombwa. Wapo Watanzania waliofariki kwa ajali baharini na ziwani na barabarani kwa sababu ya kutokuwa na miundombinu. Mwanza kwa mfano walikufa watu karibu 1000. Sasa ni miaka mingi imepita, bado hatujawatengenezea hata meli. Lakini wapo Watanzania wenzetu waliopewa madaraka na Watanzania maskini kwa ajili ya kusimamia rasilimali zetu, wao wamekuwa pati ya watu wa kuwaibia Watanzania maskini. Mmesoma katika ripoti hii, kampuni hii